Majimbo manne nchini Nigeria yametoa amri ya shule kufungwa baada ya wanafunzi zaidi ya 100 kutekwa nyara katika jimbo la Katsina. Shule hizo zimefungwa katika jimbo la Kano, Kaduna, Zamfara na jimbo la Jigawa. Hayo yanajiri huku umoja wa walimu nchini Nigeria ukitishia kufanya mgomo kupinga kutishiwa kiusalama katika nchi yao. Mamia ya wanafunzi waliripotiwa kutoweka katika jimbo la Katsina nchini Nigeria baada ya shule moja ya sekondari ya wavulana kuvamiwa na watu wenye silaha. Taarifa za awali zilisema kuwa wanafunzi 400 hawajulikani walipo baada ya shambulio hilo. Polisi katika jimbo hilo walithibitisha uvamizi huo katika mazungumzo na vyombo vya habari, lakini walisema hawana taarifa kuhusu watekaji. Baadaye maafisa wa Nigeria walitangaza kuwa wanafunzi kadhaa waliokuwa wametekwa nyara na magaidi wa kundi la BokoHaram walikuwa wamekombolewa. Duru za serikali ya Nigeria zimesisitiza kwamba wanafunzi wawili wameaga dunia katika operesheni hiyo. Kundi la BokoHaram ambalo lilihusika katika utekaji nyara wa wanafunzi wasichana wa shule ya Chibok miaka 6 iliyopita limedai kuhusika katika hujuma hii. Kwingineko, Marekani imeweka rekodi mpya ya kutisha ya vifo na maambukizi ya ugonjwa COVID-19 ambapo watu 3,700 wameaga dunia kwa maradhi hayo ya kuambukiza, huku visa vipya 250,000 vikisajiliwa ndani ya saa 24 Jumatano tarehe 16 Desemba mwaka 2020. Kwa mujibu wa takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins, idadi hiyo mpya ya vifo imefikisha idadi jumla ya wahanga wa virusi vya korona nchini humo kufikia 314,500. Inakadiriwa kwamba karibu 5% ya Wamarekani sawa na watu milioni 17 wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19, kiwango ambacho ni cha juu zaidi kurekodiwa na nchi yoyote ile kote ulimwenguni. Marekani ingali inaongoza kwa idadi ya vifo na vilevile maambukizi ya korona kote ulimwenguni. Ulimwenguni hadi sasa kumeripotiwa visa vya maambukizi milioni 74.6, watu milioni 1.600 wakiaga dunia. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.